Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Joyce George Masea, ni mzaliwa wa Kigoma, kwa sasa nipo Nzega. Nashuhudia kwa Mungu matendo makuu aliyokwisha kunitendea. Niko na miaka 10 ndani ya ndoa, sijapata mtoto. Nimesumbuliwa na tumbo la muda mrefu sana, nimetembea hospitalini. Hospitali zote nilizotembea walikuwa wananiambia, mama, mayai yako ni mengi sana na hauna shida yoyote. Unachosumbuliwa ni kitu gani mama, afu nawe bado ni mtoto mdogo? Moyo wangu ukawa unachoka sana. Nimeenda kwa waganga wa kienyeji kabla sijamjua Mungu. Nimetumia dawa za kila aina, nimemwaga hela nyingi sana, ila sijapata matibabu. Nimeoneshwa kila aina ya dawa ambazo ni za baridi, ambazo ni chungu, wanasema zitakusaidia. Nina mchango wa mbele na wa nyuma unachoma. Zote dawa nimetumia, lakini hakuna mafanikio. Hospitali ya mwisho niliyoenda, mara ya mwisho nilipoenda na wakapima, nikaingia ultrasound, wakaniangalia, wakasema mama, kizazi chako kina mchango wa ngiri. Unapokuwa unabeba ujauzito, mchango unakuwa unatoa zile mimba. Kwa hiyo ukaaji wako wa mimba tumboni ni mchache, itakuwa ni ngumu sana kupata mtoto. Moyo wangu ukawa unachoka sana, nimevunjika moyo sana. Nilikuwa nikitembea mimi na ndugu yangu, tuko mapacha, tukitembea wote tuna tatizo moja la uzazi, tukitembea tunanyoshoa vidole, unaona hawa dada ni matasa, unaona hawa madada ni mangumba, hawawezi kuzaa. Ndoa yangu ya kwanza ikavunjika. Baada ya kuokoka, Mungu amenipa mume. Mama yangu tarehe 28 akapiga simu akaniambia, Elibariki Sumbe yupo Singida. Nimeingia maombi siku 5 nikiomba juu ya mume wangu, maana nilikuwa nikiomba ruhusa, nikija sehemu kama hizi ninanyimwa ruhusa.
Sasa ukaingia maombi ya siku 5 uliposikia ninakuja Singida. Haya.
Nilipoingia maombi ya siku 5 nikamwambia baba, sina hata 100 mbavu ndani, nitafikaje huko Singida? Na mume wangu ndio anafanya kazi, ninapata nauli wapi mimi ya kufika kwa Elibariki Sumbe? Na nilikuwa nikikutazama sana ukiwagusa watu wanaosumbuliwa na mizimu, wanaosumbuliwa na uzazi, wanafunguliwa. Nimeingia kwenye maombi ya siku 5, nimeomba. Baada ya maombi ya siku 5 yalivyoisha, mama yangu akawa ananiuliza, umeomba ruhusa kwa mume wako? Nikamwambia nimeshaomba ruhusa lakini sijajibiwa. Nikaingia tena maombi ya siku moja, nikamwambia Mungu, nimeomba ruhusa sijajibiwa, ninahitaji kujibiwa kwa jina la Yesu. Kama ni nguvu za shetani zinanizuia nisiende kwa Sumbe, shetani hana mamlaka, maana Sumbe ni mtumishi wa Mungu. Nilivyoingia kwa baba yule nikamwomba ruhusa, nikamwambia mume wangu ninaomba ruhusa niende Singida. Nikaenda kwenye maombi kwa Sumbe, yule baba kasema sawa. Alivyoniruhusu, roho yangu ilipata amani sana, nilijisikia furaha sana. Na muda huo huo nilikuwa na miezi 3, kuanzia mwezi wa 3 wa 4, shetani amenikatia damu zangu za blidi, sikuziona tena. Nikamwambia Mungu, mwanamke yeyote anaopata ujauzito ni yule anaona siku zake. Mimi ninapataje mtoto sasa na siku zangu shetani anaanza kuziharibu? Nikamwambia shetani, unanibipu, ila Sumbe yupo atakupigia. Baada ya hapo, siku ya Alhamisi, nina mama mwenye nyumba wangu pale, naye ni mgonjwa wa miaka 9, anasumbuliwa na mguu. Nikamwambia mama yangu, umejiandaaje? Akasema mimi mwenyewe sina nauli. Nikamwambia yote yanawezekana kwa Mungu, jipange sawa, twende, itakavyokuwa ndivyo hivyo hivyo, tutalala hata chini ya mti.
Nilivyoamka ile asubuhi Alhamisi, mme wangu akaweka nauli juu ya meza, akasema ukienda utakapopungukiwa utanipigia simu, nitakutumia nauli ya kurudi.
Sawa.
Siku kwanza niliyotoka tu nyumbani, damu zangu za bidi ninapoenda kujisafisha nikaziona zinatoka kwa kasi kubwa sana.
Ndio. Zikaanza. Yesu makofi wewe. Zikaanza.
Zikaanza kutoka, na siku ile tunakuja hapa hiyo tarehe 2,
Zikajua unaenda kwa Sumbe, ulisema nakubipu Sumbe atakupigia.
Sumbe atakupigia.
Kwa hiyo kainuka tayari.
Nikainuka tayari, nimekuja nikamzima. Nikifika hapa hiyo tarehe 2 tulichelewa mkutano na maombi wala siku ya wahi, lakini nikamwambia Mungu ndani ya moyo wangu, nimechelewa maombi, kila aliyochota baraka za Sumbe na mimi ni miongoni mwao kwa jina la Yesu.
Oh, oh. Twende.
Kuanzia siku ile ile damu zangu zinatoka kwa kasi, na nimemwambia Mungu zitoke, zitoke, uchafu wote utoke kwa jina la Yesu. Na nina miaka 10 ninasumbuliwa na uzazi, tumbo langu ndio shida, nina kiuno, nilikuwa sina uwezo wa kusimama muda mrefu.
Hebu ongea vizuri. Miaka 10 nini?
Miaka 10 ninasumbuliwa na uzazi, tatizo ni tumbo na kiuno.
Oh. Sasa tulipoomba umeona matokeo gani?
Jana ulipoitisha maombi hapa, walipoanza kuimba wimbo wa kuabudu, niko hapo mbele, nilisikia ubaridi hapa mgongoni, hapa kama nimegandishwa kwenye friji, baridi kali sana sana.
Sawa. Sawa. Kuanzia kwenye mgongo hapa. Oh.
Hiyo baridi nikawa hadi natetemeka, nikageuka nyuma nikaangalia wenzangu labda na wao wanatetemeka, nikakuta hawayumbi yumbi.
Na wakati ilikuwa jua kali.
Na wakati ilikuwa jua kali.
Oh.
Baada ya pale ulipoingia kwenye maombi ukasema kuna watu wameshikiliwa uzao wao, ninafungua uzao wao kwa jina la Yesu.
Ndio.
Nilisikia ubaridi huu unatoka huku unakuja tumbo langu lote, mpaka sasa hivi tumbo langu ni la baridi, sina shida yoyote wala kiuno.
Yesu makofi wewe. My God. My God. Oh. Mungu ni mwema, amemponya. Tumbo limekaa miaka 10 na hajawahi kupokea mtoto. Jana Mungu ametusaidia hapa na ananiambia fungua watoto wangu mara 7 waliofungwa vizazi vyao. Nataka nikwambie mami, unakwenda kuzaa.
Amina.
Unazaa mtoto anaitwa Ibrahim. Jesus. Mama Ibra. Mama Ibra. Mungu akubariki. Nenda na uzima wako mami. Akakutendea na mume wako, mkapakate watoto. Bwana ananiambia anaanza na Ibrahim. Jesus. Kwa nini? Kwa sababu angalia alivyopigania imani mwanamke anafunga na kuomba ruhusa kwa mume wake. Wewe je? Kama hutaki nenda basi. Mwanza kwa kala gharama, kwa nini Mungu asimtendee? Na wewe umetendewa kwa jina la Yesu. Asante sana.